Teknolojia, Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, mbunge wa Igunga.
Asante sana mwenyekiti, naomba swali langu kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Igunga namba 434 lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Chuo cha Ufundi Stadi cha wilaya ya Igunga ni miongoni mwa vyuo 29 ambavyo vinaendelea kujengwa. Ujenzi wa chuo hiki unaendelea vizuri na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa Julai 2021. Aidha, mchakato wa ununuzi wa mitambo na zana za kufundishia unaendelea sambamba na ukamilishaji wa chuo hiki. Ujenzi wa chuo hiki utakapokamilika, udahili wa wanafunzi wa kozi fupi utaanza mara moja, wakati ule wa kozi ndefu unatarajiwa kuanza ifikapo Januari 2022. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ngassa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza niipongeze wizara, waziri na naibu wake wanafanya vizuri. Mwezi Januari naibu waziri alipita pale, alifanya ziara na akatoa maelekezo mwezi wa tatu chuo kikamilike. Lakini nimefanya ziara Jumamosi tarehe 12, changamoto imekuwa ni kwamba fedha zinakwenda kidogo katika kukamilisha huu mradi. Kwa hiyo naomba commitment ya serikali katika kukamilisha fedha ambazo zitaenda kukamilisha huu mradi na kuanza udahili. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ngassa kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na kusuasua kidogo na kupeleka fedha zile za awamu ya mwisho kuhakikisha kwamba tunakwenda kukamilisha ujenzi katika maeneo haya. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge fedha awamu ya mwisho zaidi ya milioni 560 tayari zimeshapelekwa katika chuo hiki kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi huo, na tutahakikisha kwamba tunasimamia vyema kuhakikisha ujenzi huo unakamilika ifikapo Julai ili vijana wetu waweze kuanza mafunzo katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.